Anampenda na asiyempenda, lakini yule asiyempenda ndo ana firstborn. Asifanye dhulma ya kumchukua mke wa mtoto mdogo akamfanya ndo firstborn, akampa mara ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo Mungu anatoa amri ya wake wangapi?
Wawili. Kulingana na
Yakobo anaoa wake wangapi?
wanne.
Wanne. Ibrahimu anaoa wake wangapi?
Lakini kwa sababu ni watatu, ni watatu.
Ngoja, usiseme sababu. Kati ya wewe na Ibrahimu nani anasikia sauti mbele ya Mungu?
Oeni wake.
Mpe. Nani anasema hiyo maneno?
Yeremia.
Maneno ya nani?
Ya
Mungu anasema oeni, oeni.
wake. Wake.
Mpe huyo 21 Kutoka aya 10 nimalize hapo. Sizungumzi kitu kingine. Wewe una ushahidi, mimi natoa ushahidi.
Lakini mimi nakupa.
Mpe huyo. 21 Kutoka aya yake ya 10.
Inasema mwalimu 21:10
Mpe. Haya ni maneno ya nani katika Kutoka? Ni ya Musa, ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Msikize anakwambiaje. Kazi yako kuimba kanisani tu.
kwamba ajitwalie mke mwingine,
Ya kwamba ajitwalie mke mwingine,
chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia, kwamba hamfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka aende bure.
chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake. Mpe. Inasemaje maelekezo ya Mungu?
Hapo imesema hawa mke wa mwingine
Ai, wewe mke wa mke. Akaambia ukioa mke mwingine uhakikishe ule wa kwanza chakula chake, mavazi yake na ngono yake usifanyaje?
usimunyime.
Usimpunguzie. Sio usimnyime, usimpunguzie.
Unaweza kumnyima pia.
Hiyo haijasema hiyo, kunyima ni yako.
Sawa, sawa.
Sema tu vile Mungu amesema.
Sawa, vile imesema hivyo.
Kwa hivyo Mungu anakwambia ukioa mke mwingine, yule wa kwanza nguo zake, chakula chake na ngono yake usimpunguzie, ujitolee.
Sawa.
Mungu akatoa amri katika 15, some mwalimu, 15:24. Akasema mtu akiwa na wake wawili, kuna yule anampenda na kuna yule asiyempenda. Yule asiyempenda ndio ana firstborn. Na kawaida firstborn anapatanga mirathi mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Asichukue yule mke mdogo anayempenda akafanya mtoto wake ndio firstborn, akamwacha mke mkubwa asiyempenda akamfanya firstborn. Maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mungu anatoa sheria katika Torati, mtu akiwa na wake wawili na kuna anampenda na asiyempenda, lakini yule asiyempenda ndo ana firstborn. Asifanye dhulma ya kumchukua mke wa mtoto mdogo akamfanya ndo firstborn, akampa mara ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo Mungu anatoa amri ya wake wangapi?
Wawili. Kulingana na
Yakobo anaoa wake wangapi?
wanne.
Wanne. Ibrahimu anaoa wake wangapi?
Lakini kwa sababu ni watatu, ni watatu.
Ngoja, usiseme sababu. Kati ya wewe na Ibrahimu nani anasikia sauti mbele ya Mungu?
Ni Abraham.
Ni Abrahamu. Kati ya wewe na Daudi nani alikuwa karibu na Mungu?
Ni Daudi.
Daudi alikuwa na wake wangapi?
Hiyo sijui, lakini ni wengi.
Very good. Haya, mwalimu wangu sasa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, nataka kukupea fasi ndio uende. Nataka kukupea fasi moja umeniomba.
Sawa. Mpe mwalimu wangu, mimi niko hapa na kunywa chai tunakusikiza.
Na mbona simuogopi?
Au unamuogopa yeye?
Na hapa hatuogopani.
Haya, ndio huyo. Sawa sawa.
Sawa. Karibu mwalimu.
Habari yako bwana?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Kabisa, labda wewe.
Ah, niko sawa. Wewe umeongea sana mwalimu, na kuna wenzako pia wamekaa.
Nilikuwa nampea fasi nipeane hiyo, si haina shida.
Sasa hiyo ungemwekea umpatie kesho,
Na mbona sio sahi?
na kesho mpatie. Naweza kunipatia nisahau kumpatia ikawa ni deni.
Ako hapo na anasikia, lakini sawa vile umeamua juu nilikuwa nampea vile ameniitisha, lakini sawa.
Naam, haya, patie huku. Sasa huyu sister ametuwekea masharti, akisilimu ni mpaka mzee kwanza akubali. Mzee naye ndio kichwa ngumu. Sasa haya tufanye hivi, tumsilimishe, tumpatie nguo, lakini msikitini asiende mpaka wewe usilimu. Unasemaje? Tumsilimishe, avae vizuri, asiende msikitini mpaka wewe ukuje. Eh? Hebu patie mic ajibu hiyo.
Ukikula kiapo umekuwa Muislamu.
Lakini msikitini asikuje.
Na ukibatizwa umekuwa Mkristo, si ndio? Sasa kumsilimisha na asiende msikitini, si ni Muislamu? Na ameshapotea still.
Ala. Ashafanyaje?
Ashapotea.
Amepotea wapi?
So, wacha tufundishane kwanza.
Aya, mpe mic. Wewe hebu angalia, huyu amekuja saa hii. Hebu angalia vile ako smart.
Hata yeye avae namna hiyo na nini. Haya. Osama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Osama, vipi hali?
Poa, sawa, sema vipi?
Kwa mzima?
Kabisa kabisa. Sasa leo naomba tusomee Quran sura ya ngapi? Ya 10 ya 38.
Haya, kabla isome kifunguliwa, mpatie msalimie mkamba wa kwetu huyo. Azee.
Ndio.
Wati ndata mwa.
Ndatinda nesa.
Bako no mundi jo twatwika Muislamu. Njo kiusi yao twika Muislamu.
Muislamu
Na wewe Uislamu ni ndini ya Ngai.
nakwia ona ndi ziva ndi nino ya Muhammad ino.
Nimo mati ya ndini ya wo. Isu ya mwamba ni ya Ngai.
Nanye kwa ni mfuasi wa Muhammad.
Ni chao kitumo le yakwatia Mtume Muhammad na tumwe ni Ngai.
Nilea mwatia nundu hii.
Otondo ye, otondo.
Nasoma Qurani yonthe kuma sura ya kwanza mpaka ya 8 14. Ndi bandu bamwe naona kasamu kathenge Ngai akasya niwe watumio Muhammad na ndi bandu naona not unless you uniprove wrong. Ona malaika Gabrieli anena na Muhammad ndeto ila siva ni Muhammad edo ni asie we ni mutume wau no lo mwitu Qurani ndo tabasia no not unless you prove wrong.
Wangai. Omunde wa manano wa mutabisi ya mutabie no mwatia.
Iwanenga ushahidi.
Mpatie maiki. 53:3 Quran. Anasema hivi, akisikia mahali Muhammad nani anamwambia kul, sema Muhammad, huyo mwenye kumwambia aseme, akijua ni nani atasilimu. Nasikia maneno hayo eh? Haya, soma aya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Aha. Weka zembe zukizine sawe. Tunaambiwa wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake. Aha.
hayakuwa haya
Hayakuwa haya anayosema Nabii Muhammadi ila aha, ndiyo
anayosema ila ni wahyi, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
twende,
Amemfundisha malaika
amemfundisha malaika.
mwenye nguvu sana,
Yaani Muhammadi amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, naye huyo msemaiki.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili.
Kumbe mwalimu wa Nabii Muhammad ni nani?
Nani anasema maneno haya?
Eh?
Pole pole. Haya nimeisikia na naijua na nataka unisikize kwa makini.
Ehe. Naam.
Kuna ule anayesema haya maneno. Ngoja pole pole, ngoja nisikize.
Gani hayo?
Haya maneno yanayosemwa zote tunaelewa Kiswahili.
Eh. Aha.
Kuna msemaji anayeyasema haya maneno. Umenielewa vizuri? Na huyo ndio sijaijua ni nani.
Mhm.
Sikiza hapo, Jibrili ingekuwa ni yeye.
Twende polepole wewe. Hebu polepole.
Sawa, pole pole. Hebu nipe haya.
Qur'an nasema hayakuwa haya anayoyasema ila ni nini?
Nipe haya. Tuanze mwanzo, imeanza aje? Ni uteremsho. Ama ni ukumbusho.
Rudia tena.
Hebu aya ya 53 ngapi?
Rudia tena. 3.
53:3. Nataka tuelewe nani anazungumza. Nikimjua hivi mara moja tunaenda msikitini. 53 umesema ngapi?
3.
53:3.
Naam.
Haya, nimefika hapo. Niko hapo sasa hivi.
Aha.
Hapa
Naam.
andiko inasema na hapa mwanzoni aya ya kwanza inasema na hapa kwa nyota zinapopunguka, kwamba haijasema nani, usiongeze, usiweke viraka Qurani, haijasema.
Naam. Naam. Mwenye nani anaongea hapo? Haya.
Nimekosea hapo hapo.
Haya, twende. Twende tu.
Aya umeisoma inasema wala, si umesema nini aya 3, wala hasemi kwa matamanio.
3. Aha. Aha.
Hiyo imeisha, usiweke viraka.
Aha.
Haya kuwa haya ila ni wahai uliofunuliwa.
Kidogo. Twende polepole, tufahamu polepole.
Tusiweke viraka.
Hayakuwa haya ila ni
Basi uteremsho, ila ni ukumbusho. Ngoja, ila ni wahi. Oh, sorry.
ngoja kidogo.
Sawa.
Nini maana ya wahi?
Wahi katika lugha gani?
Ya Kiswahili yoyote, hata Kikamba. Hata Kikamba.
Wahi ni kama revelation.
Ni kama ama Kwa Kikamba tuasia hata
Ni revelation. Ni
ubuanisio.
ubuaniso kuma kwao, kuma kwao, ikuma kwao.
Etukesie. Twende polepole.
Sawa.
Hayakuwa haya ambaye anayasema nani?
Naam. Muhammad ama mtume ni wahi.
Ila ni wahi.
Ya, kutoka kwa nani? Hapo hiyo ndio swali langu.
Sasa anauliza swali. Sasa ufunuo kutoka kwa nani?
Qurani iseme. Ngoja.
Mpe maiki.
Si hapo hapo nipe nisome mimi.
Kidogo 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 kidogo.
Usiweke viraka. Hapo tuelezwe ni nani.
Ameuliza swali.
Naam.
Kwanza aliuliza ni nani mwenye kusema haya?
Na hujatoa.
Tumekuta kwanza Jibrili ndio, ngoja kidogo, ngoja pole pole.
Aha. Haijasema Jibrili.
Imesema Jibrili ndio mwalimu wake.
Ni maelezo mwalimu, sikiza sasa.
Pole pole. Hebu pole pole.
Ao kwa mjibu wa Jibrili, twende pole pole.
Hebu pole pole. Taratibu. Qur'ani, ngoja.
Ayo wituma ndasilimu.
Qur'ani yetu kidogo kidogo.
Wituma ndasilimu sasaka. Ya.
Qur'ani ni yetu.
Naam.
Usiwe mbishi na Qur'ani wakati unafunza Qur'ani.
Na usiongeze viraka pia.
Tule pole pole.
Sawa, usiweke viraka.
Tule pole pole.
Sawa.
Umeuliza haya ama ufunuo ama wahi kutoka kwa nani?
Naam. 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 Na haijajibika, si ndio haijajibika?
Ndio swali. Sasa wacha nijibu.
Ya, na haya, na usiweke maelezo.
Aya, mpe mic. Aya, mpe mic.
Sawa, usiweke maelezo.
Mpe mic.
Sawa.
Chukua Qur'ani sura ya 2 aya 97.
Nasema bado, audhu billahi minash shaitani rajim.
Now,
Sema anayemfanyia ushindi,
anayemfanyia ushinde
anayefanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jibril, kwa sababu ndiye Jibrili ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadi.
Asiwapelekee Mayahudi
Asiwapelekee Mayahudi ni bure.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Jibrili hana makosa.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Hakika Jibrili ameiteremsha Qur'ani moyoni mwa Muhammad Hey!
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Maiki.
Na tunaenda vizuri.
Wewe
Pole pole. Niko sawa na wewe. Nani huyu anayesema maneno haya? Ngoja. Hao nakubaliana na wewe.
Wewe Mkamba sikiza.
Msemaji ni nani?
Wewe Mkamba sikiza.
Nasikiza kwa makini.
Wewe Mkamba sikiza.
Na mtu anaenda tabia neza kabola kabola.
Mbethukisiwe.
Ule kunena ndoto inu.
Mbethukisiwe.
Basi muneni nu.
Ambao mbethukisia.
Sawa.
Ai. Takbir.
Sawa.
Takbir.
Muneni nu.
Mbethukisie.
Well, that is my question.
Kindu jambe wanguli ati.
Muneni nu.
Wanguli ati.
Naam.
Ubwani wo u waumie kwao.
Ya. Naam.
Qur'ani yaza umete kwao.
Kwa ngai.
Ikule yakele wasa ulokunena nu.
Imuneni kwambe tukisiai. Andiko hii anena nesa ya siai. Muhammad ye wanaseme. Sikiza.
Awete.
Sema andiko inasema 97.
Wewe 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 subiri.
Sema nasema inasema sitwende pole pole.
Ezukielewa nini?
Aya inasema sema.
Hebu ngoja kidogo. Subiri kidogo Mkamba.
Naam, sema.
Subiri kidogo.
Naam.
Mpe mic kidogo.
Kwani imekuwa moto?
Mpe mic.
Nampa.
Ampatie mic. Unajua wakati ameishika Qur'ani na maiki anataka aanze kutwist mambo yake hapo. Na aanze kuongeza mambo yake pale. Swali ameuliza ni nani anayemwambia Muhammad sema? Nikaenda ndani ya Qur'ani tukakuta ni Jibril. Akauza swali ya pili, hii ufunuo ama revelation wahi umetoka kwa nani? Nikatoa aya, Jibril ametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa anauliza ni nani mwenye kusema? Inna lillahi, inna lillahi. Ya kwanza ameipata, ya pili ameipata. Mwenye kusema Nabii Muhammadi. Quran sura 48 29 Quran. Nani mwenye kusema? Twende. Anauliza ni nani mwenye kusema? Mimi nakupatia mpaka jibu. Ni nani mwenye kusema? 48 29 Quran.
Inasema mwalimu 48:29.
Ameuliza swali ya kwanza. Ameuliza nani kamfundisha Muhammad? Nikatoa aya Jibril. Akasema sawa. Uwahi umetoka kwa nani? Nikatoa aya kwa Allah. Akauliza sasa nani mwenye kusema haya maneno? Haya, sikiza sasa.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Muhammad, asante. Aha. Ndio. Jambo la kwanza, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na sisi tulio pamoja na Muhammadi. Swali, nani msemaji wa haya? Quran sura ya 7 aya 158.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema ewe Nabii Muhammad,
Na sema, mpe maiki. Sema nani?
Naona sema huyu anayesema sema. Umezunguka sana na unifuniki.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Pole pole, twende pole pole. Si umekaa nao umetoa maandiko tatu. Nataka sikiza, nampa, nataka ujibu hivi. Sinampa.
Aya, mpe maiki, aya, mpe maiki.
Na uniambie anayesema sema ni nani?
Aya, rudia aya.
sema
Aha, mpe.
ewe Nabii Muhammad.
Anaambiwa sema nani?
Ewe nabii, nani anamwambia sema? Sio ndio nimekuuliza tangu nikae hapa.
Mpe maiki sasa, mpe maiki sasa, mpe maiki sasa, mpe maiki sasa.
Nani anayemwambia sema? Huyo ndio ukinijibu huyo sawa.
Waislamu, inna lillahi, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun.
Ya kwanza ushatolewa. Hayakuwa haya anayosema Nabii Muhammad ila ni wahi. Wahi maanake ni ufunuo, is a revelation. Hii revelation imeteremka na Jibrili. Kwa hivyo anayemwambia aseme, Jibrili anamwambia sema, Mola wako amesema kadha kadha kadha. Wewe namna gani? Waislamu takbir.